Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya bahati kubwa ambazo amezipata mtu mzima Diamond Platnumz ni kuhusiana na issue nzima ya baba yake mzazi, kwamba baba yake na Diamond Platnumz mzee Abduli ni mtu poa sana. Katika interview zake zote huyu bwana amekuwa akijibu maswali yake kwa weredi wa hali ya juu, lakini pia vile vile amekuwa makini sana kwenye masuala mazima ya kujibu maswali pale ambapo anakutana nayo bila kujali kwamba alikuwa ametarajia kukutana na swali la namna hiyo au la. Lakini mzee Abduli kiukweli ni mtu ambaye kiukweli siku zote amekuwa akipambana kujaribu kuona hawezi kugombanisha au kuleta tofauti ya baina ya pande mbili. Lakini jambo la Zari kuweza kutua nchini na kuonekana kabisa kwamba sasa kijana wake tayari amekwisha ingia tena kwenye mapenzi mazito na mzazi mwenzake, basi moja kwa moja mzee Abduli ameweza kutoa kauli yeye kama baba, kwa sababu tunatambua mzee Abduli ni baba mzazi. Huyu ndiye baba yake halali kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote na hatujapata kuweza kutoa taarifa yenyewe, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana mzee Abduli ambaye ni baba yake mzazi na Diamond, licha ya kwamba kumekuwa kuna sintofahamu baina ya watu hawa wawili, huku taarifa zikisema kwamba labda hakuna maelewano mazuri, lakini mzee Abduli mwenyewe ukimuuliza anakwambia yupo sawa kabisa na kijana wake, na siku zote ni mzee ambaye amekuwa akiweka mambo yote sawa, kwamba hataki ugomvi utokee. Na kwenye jambo hili la bibie Zari, moja kwa moja ameweza kumshukuru sana pia kwamba Zari ni mwanamke ambaye amejitambua na pia vile vile ni mwanamke ambaye anajua nini hasa afanye, kwa sababu si jambo ambalo kiukweli mwanamke yoyote yule angekubali kuweza kuleta watoto au yeye mwenyewe kuweza kuja, licha ya kwamba kulikuwa kuna matatizo mengi ambayo yalitokea siku za nyuma, lakini yeye hayo yote ameamua kuyasahau na kuona namna gani walivyoweka mawasiliano yao kwa mara nyingine tena na makubaliano yao. Lakini pia vile vile amemshukuru sana mrembo huyo kwa kuweza kukubaliana na hali ya kijana wake, lakini pia vile vile kuweza kukubali kurudiana, japo kwamba mzee Abduli yeye hajathibitisha na kusema kwamba ni kweli wamerudiana, ila anakwambia kama kweli wamerudiana basi yeye ni moja ya watu ambao anaunga na jambo hilo, na hivyo basi ni jambo ambalo kiukweli litapendezwa na watu wengi, lakini kila mmoja pia atarifurahia sana, kwa sababu anaamini Diamond Platnumz kwa sasa ni mwanamuziki na nguri wa Bongo Flava. Tuelewane hivyo kwamba ulimwenguni kote sasa Diamond Platnumz anatambulika, na juzi imetoka listi ya vijana wenye ushawishi, Diamond Platnumz kwa upande wa Tanzania akiwemo kwenye mtu, kwa mtu ambaye anafanya kazi ya muziki, anaweza nikasema kwa upande wake alitoka peke yake. Kwa hivyo mzee Abduli yeye anakwambia ni furaha kubwa sana kuweza kuona kijana wake sasa ataoa, ili hali kwamba yeye bado mzima. Vitu ambavyo alikuwa akiviomba siku zote ni kuweza kuona kijana wake anaoa, ya yeye akiwepo hapa hapa duniani, jambo ambalo anakwambia siku zote alikuwa akiliomba kwa Mwenyezi Mungu, na alikuwa akisema kwa nini kijana wake anashindwa kutulia na mwanamke mmoja. Awali anakwambia Diamond Platnumz aliwahi mtambulisha Wema Sepetu, na yeye aliamini kwamba labda Wema angeolewa na Diamond Platnumz, lakini masuala ya vijana yeye hakujua liliishia wapi, licha ya kwamba Wema alitambulishwa na Diamond Platnumz kwa baba yake, lakini akaja tukaja kuona watu wengine kama Penny, lakini mwisho wa siku ilikuja kupotea. Tukaja kumuona mtu kama Hamisa Mobetto, tulikuja kumuona Tanasha Donna, na mimi naweza nikasema moja ya watu ambao walijiweka karibu na mzee Abduli alikuwa ni Hamisa Mobetto, na yeye hata katika 40 ya mtoto wake Deilani tuliweza kuona Hamisa Mobetto aliweza kwenda kumchukua mzee Abduli na mambo mengine yaliendelea kama hivyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema sasa kijana ameamua kwamba mimi naelekea huko nchini Uganda ambako ndiko nyumbani au nchi halisi ya Zari ambako amezaliwa ni huko, lakini kwa sasa makazi yake yapo huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa hivyo jambo hilo linaweza likawa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limemfurahisha sana baba yake na Diamond Platnumz, na anasema atafurahi endapo kijana wake atatimiza ile azma ambayo amekuwa akimuombea siku zote aweze kukamilisha jambo hilo, kwa sababu ni jambo la baraka na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, na hivyo basi si kuendelea kurukaruka kama vile ambavyo alikuwa akiendelea kufanya. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba baba yake na Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao wanamuunga mkono sasa kijana wake kwa asilimia kubwa ili aweze kuoa. Licha kwamba mashabiki wake pia wanapenda sana hicho kitu, lakini mzee Abduli yeye amesema hivyo. Na moja ya mambo mengine ambayo yanaendelea, anakwambia hata siku ya harusi ni moja ya watu ambao atahudhuria, na yeye ni mzazi, tunatambua. Kama una kumbukumbu, uliweza kuona mzee Abduli aliweza kuhudhuria hata katika ile birthday party ya mama yake na Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mpenzi wake kwa kipindi kile na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch, ambapo ilikuwa ikifanyika siku moja, na hivyo mzee Abduli yeye aliweza kufika na akasherehekea pamoja, lakini pia vile vile alionyesha upendo wa hali ya juu zaidi kwa kijana wake. Lakini kwa sasa pia wanasema kwamba siku zote mtoto akinyea mkono huu kati unauosha na unaendelea na mambo mengine. Kwa hivyo mzee Abduli licha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini yeye amekuwa sambamba sasa mama na kijana wake katika hali yote ambayo anaipitia. Kwa hivyo jambo hilo mimi naweza nikasema mzee Abduli anaendelea kujichukulia credit kwa sababu yeye kama baba hakupaswa kuendeleza yale masuala yote ambayo yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hata wakati mwingine unakuta labda anakutana na maswali ambayo ili mtu uweze kulijibu basi unapaswa kuwa na mtazamo chanya, lakini pia vile vile ufikiria wa zaidi. Lakini mzee Abduli amekuwa akitumia busara zake kuweza kujibu maswali hayo, na anakwambia muda wowote ule yeye hana tatizo na kijana wake, na amekuwa akimtafuta na kijana wake amekuwa akimsaidia. Lakini pia vile vile kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna sintofahamu, na jambo hili lilimalizika pale tu ambapo kulikuwa kuna interview ambayo alifanyiwa mzee Abduli katika kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM, ambapo kilikuwa kikifanywa na watu mahiri kabisa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mzee Abduli ndipo ambapo aliweza kukutanishwa na kijana wake Diamond Platnumz ambaye walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu, na hatimaye sintofahamu hizo waliweza kuzimaliza na wakaenjoy sana. Na hata hivi sasa naweza nikasema sasa mambo yote yalikwenda sawa, na hata katika 40 kwa maana ya siku ya kumtoa Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha, pia mzee Abduli alikuwa ni mmoja wa watu ambao walihudhuria, licha ya kwamba mambo mengine yalikuwa hahudhurii siku za nyuma, lakini hiyo ilitosha kuonesha kwamba hakuna tofauti yoyote ile ambayo inaendelea kwa sasa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema baada ya hili la Zari, mzee Abduli mwenyewe ameamua kumbariki na kumnyoshea njia na kumpa baraka zote sasa kijana wake na ili aweze kukamilisha jambo lake. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.